Yes, bwana, uchambuzi umeendelea kuwa mwingi sana kuhusiana na kiwango cha Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba ni miongoni mwa klabu ya Tanzania ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye mashindano ya Afrika na iko wazi kuhusiana na hilo. Kwa misimu mitano hivi karibuni wamekuwa wakisumbua wakifika hatua ya robo fainali na imekuwa sio story kubwa sana kwa upande wao. Lakini sasa hivi wachambuzi, wafuatiliaji pia wa michezo, mashabiki wanaona ugumu ambao inapitia klabu ya Simba kwenye mwanzo tu wa mashindano ya klabu bingwa bara Afrika kwenye mechi mbili tu ambazo wamechezwa, wakiondoka na alama mbili dhidi ya ASEC Mimosas, sare ya goli 1-1, na mechi ya mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao walipata suluhu bila kufungana. Karibu sana nikupe nafasi ya kuyasikiliza maoni ya moja kati ya wachambuzi nguli wa soka Edo Kumwembe kuhusiana na nafasi ya Simba kuelekea katika hatua ya robo fainali. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, endelee kuwa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu. Sasa nitakujuza nini ambacho amekizungumza mmoja kati ya wachambuzi nguli pia wa soka hapa nyumbani Tanzania, Edo Kumwembe, kuhusiana na nafasi ya Simba kwenda hatua ya robo fainali. Binafsi yeye anasema ya kwamba Simba hawatoweza kupata nafasi kirahisi kwenda hatua ya robo fainali. Hatua ya robo fainali ni ngumu kwa kikosi cha mnyama Simba Lunyas. Na mnukuu hapa kile ambacho amekizungumza, anasema nafasi ya Simba kwenda robo fainali imeanza kuwa ngumu zaidi. Simba wameambulia pointi mbili katika mechi zao mbili za mwanzo, na sasa wana safari ya kukabiliana na Wydad pale Morocco. Mechi zijazo watacheza na hawa jamaa wa Afrika Kaskazini, wakianzia na pambano la ugenini ambalo litakuwa la machozi na damu kwa wenyeji. Kasema hivyo. Anasema tayari Wydad wamepoteza mechi mbili, moja nyumbani dhidi ya Jwaneng Galaxy, nyingine wamepoteza juzi Jumamosi dhidi ya ASEC Mimosas. Pambano hili dhidi ya Simba watalitumia kwa kujaribu kufuta machozi mashabiki wao. Hawatataka kufungwa mechi ya pili mfululizo nyumbani au mechi ya tatu mfululizo katika kundi la klabu bingwa barani Afrika. Simba wana kazi. Kama Simba wataweza kufanya vyema katika mechi mbili zijazo dhidi ya Wydad, huku ASEC na Jwaneng wakipunguzana wenyewe kwa wenyewe, inawezekana kuwasaidia. Tatizo ni kwa Simba ipi? Hii ya Onana, Benchika ana kazi kubwa ya kufanya. Tusubiri tuone. Yule mchambuzi Edo Kumwembe akitoa maoni yake kuhusiana na nafasi ya Simba kwamba Simba nafasi yake ni ndogo sana kwenda hatua ya robo fainali, ni ngumu, na hii ni kutokana na ratiba ambavyo inaonyeshwa ikiwa na mechi mbili takriban ambazo tutacheza dhidi ya kikosi cha Wydad Casablanca. Kwa hiyo ugumu unaanzia hapo na ugumu anauona hapo Edo Kumwembe. Wewe unaungana na Edo Kumwembe na nafasi ya Simba kwenda hatua ya robo fainali, ama maoni yako ni yapi? Kama ni tofauti na hayo, basi weka comment chini hapo, lakini kama unaungana naye pia comment ni ya muhimu kuonyesha kwamba tuko pamoja naendelea kuifuatilia pia kwa uzuri ya VOT Media. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlaya. Asante, endelea kuenjoy kuwa na sisi, endelea kuenjoy kufuatilia VOT Media.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.